Njia ni moja tu. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Njia moja tu, siratun wahid la asharat. Njia ni moja tu, hakuna njia ile na hii. Atiambia mwenzako haina neno bwana, wewe sufi fuata yako, mimi nasema wewe khurafi fuata yako, sio na wewe mshia fuata yako, lakini mwe kitu kimoja bwana, sote tuenda huko huko. Wewe mpanda matatu ya Magongo kisha enda Mwembe Tayari wewe, kisha ukifika washuka hapa ndo Mwembe Tayari, hapa Magongo babangu, umpanda gari sio. Lakini yule ananiambia tutakutana huko huko. Hakudanganya, hakukwambia ukweli. Aliyekwambia kuwa njia yoyote ukitumia utafika huko hakudanganya. Allah azungumza katika kitabu chake, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'un, njia ni moja tu, ndio njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njia hiyo akuambia kila siku, akuamrisha katika swala yako unaposwali uiombe, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka moja tu. Njia ya nani? Yao siratal ladhina an'amta alaihim, wale walioneemeshwa nani? Min alladhina an'ama ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Njia ya hao, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin, na katika manabii na mitume aliye juu kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiddiqin aliye juu kabisa na Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, washuhada Hamza sayyidu shuhada, wasalihin na watu wema, hakuna mfano wa masahaba. Sasa wewe unataka kuifuata hii ndio njia, hakuna njia nyingine, lazima njia iwe ni hii moja tu. Asikwambie mtu aweza kufuata hivi, aweza kufuata hivi, aweza kufuata hivi. Hivi ni vijinjia vitakupotezeni.